Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, mchezo wa jana wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia dhidi ya Coastal Union, vitu vya msingi ambavyo Coast walivifanya ni kama ifuatavyo, na ikapelekea kuweza kufungwa idadi ndogo ya magoli na kufungwa goli moja na kuifanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, bao ambalo lilifungwa na Clement Walidi Mzize. Coastal Union iliamua kuwa timu ya uwanjani siku ya jana kwa sababu walifahamu ilikuwa ngumu kupishana na ubora wa Yanga, hivyo waliamua muda mwingi kuzuia na idadi kubwa ya wachezaji. Kipindi cha kwanza Coastal Union walicheza vizuri sana kwa sababu walifanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mistari miwili ya Coastal Union ilikuwa karibu kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuzifunga pasi za Yanga. Jambo la pili, matumizi ya kucheza zaidi kwa kugusa miili ya wachezaji wa Yanga, physical game ama physical battle, mtu na mtu. Yanga kipindi cha kwanza kwenye 1 ya 3 na 2 ya 3 walicheza vyema. Tatizo lilikuwa kwenye eneo lao la 3 ya 3 la uwanja kwa sababu bunifu wa kupiga pasi za kuvunja safu ya ulinzi ilikuwa tatizo. Gamondi kipindi cha pili alifahamu ilikuwa muhimu kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kumpa nafasi Mzize kwa sababu ni mzuri kwenye matumizi ya nguvu na juu. Jambo la pili, kumpa nafasi Jesus Ducapel Moloko kwa ajili ya kuongeza mapana ya uwanja. Lengo ni kuitawanya safu ya ulinzi ya Coastal Union ambayo muda ilikuwa inazuia ikiwa chini, yani low block. Kimsingi hizi sabu mbili ndizo zilizoamua matokeo ya mchezo wa hapo jana. Tactical sub. Mwamuzi aliamua kuigeuza filimbi mua kwa sababu Yanga walistahili kadi nyekundu pamoja na Coastal Union nao pia walistahili kadi nyekundu. Aucho kumpiga kiwiko Ajibu, Musonda kupigwa ngumi. Vyote hivyo vilifanyika katika mchezo wa jana. Lakini dakika 90 za filimbi ya mwamuzi ikaamua kifo kilichomchukua kaka na siku ya jana kikamchukua mdogo. Dar es Salaam Young African wakaondoka na alama tatu muhimu na kuendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Je, leo mtani wake baada ya kupokea kipigo cha mabao 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanajiuliza katika uwanja wa Uhuru dhidi ya klabu ya wauaji wa Kusini Namungo. Geoffrey Kalunduka Online TV, endelea kutazama taarifa mbalimbali za michezo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii yenye matukio mengi zaidi ya kimichezo.